Fikra zako, furaha yako. Namna watu wanavyokufikiria sio jukumu lako, ila namna unavyofikiriwa ndiyo jukumu lako. Wapo watakuona mcha Mungu, pia wapo watu watakuona muovu. Watu wanakuona kwa fikra zako, wala sio uhalisia wako. Mtu akikutazama kwa uso wenye hasira, unaweza fikiri kuwa anakuchukia na ukahitimisha hivyo, lakini mtu yeyote anaweza kukuonyesha uso wenye hasira akiwa mgonjwa, akiwa na matatizo, akiwa amechanganyikiwa na kadhalika. Hivyo kufanya hitimisho kwa muonekano wa sura kutakupatia majibu ambayo si sahihi. Kuna fikra za kujiona hustahili kuishi nyumba ya hadhi fulani, kujiona hustahili kukaa meza moja na mtu fulani, kujiona hustahili kuwa mke au mume mwenye rangi fulani au jamii au asili tofauti na yako. Hivyo fikra hasi huwa zinamfanya mtu asiweke juhudi zozote ili kubadilisha hali anayoipitia. Kama unaishi na watu ambao muda wote wanakuandama kwa kutaja ubaya wa sura yako, ubaya wa kabila lako, ubaya wa jamii yako, ubaya wa ndugu zako, kasoro za kazi zako, bila shaka hasira kwako zitakutawala muda mrefu. Huwezi kukaa na watu wanaokuchukia kisha wewe ukajipenda. Kama unajipenda, lazima ujue nani mnaendana na nani hamuendani. Kuna wanawake anaweza kuwa anapigwa sana, anatukanwa sana, anadhalilishwa sana katika ndoa yake, anapigwa mpaka analazwa, ila akipona tu anarudi kwa mume wake. Anarudi kwa mume huyo mwenye kumtesa kwa sababu ameshaathirika kiakili kwa kuaminishwa kuwa hawezi kupata mwanaume kama huyo mwenye kumtesa. Pia wapo watu wanafanya kazi zao, wanateswa sana, wanatukanwa sana, wanapewa vitisho, wanadhalilishwa sana, na bado hawapo tayari kuiacha kazi na kwenda kutafuta kazi nyingine, kwa sababu walishaaminishwa kuwa hawatapata kazi kama hiyo, na wameshaamini hivyo, na hivyo inawafanya wasifikirie kazi za nje wanayofanya bila kujali mateso wanayopitia. Kama mtu hakujiandaa kiakili, hawezi kujiandaa kimwili. Kila mtu huanza kwenye fikra kabla hajafikia kwenye matendo. Kama unaamini hustahili maisha mazuri, hutaweza kufanya juhudi zote kwa kuwa unaamini wewe ni kosa tu. Wapo wakiomba kazi kama hawakupewa huanza kujichukia kwa kujiona tabaka la chini, hujiona wamesomea masomo yenye mikosi, wanajiona wana rangi mbaya, wanajiona wabaya wa muonekano, wanajiona asili yao tu imewaponza kwa kufikiri vitu vilivyopo nje ya uwezo wao. Ni kujiadhibu mwenyewe kwa kosa hujalifanya. Rangi yako, kabila lako, wazazi wako, mahali ulipozaliwa, uchumi wa kazi, waliokuzaa, vyote vimekuja bila wewe kuchaguliwa. Hivyo pata hasira kwa vitu hupanga wewe mwenyewe. Na ni sawa kuchukua hali ya hewa. Kuichukia hali ya hewa ni kujiadhibu mwenyewe kwa kosa hujafanya. Kukataliwa ni sehemu ya kawaida katika maisha. Kuichukia hali ya hewa ni kujiadhibu wewe mwenyewe kwa kosa hujafanya. Kutawaliwa ni sehemu ya kawaida katika maisha. Hata uwe na sura gani, rangi gani, ukoo gani, mrefu kiasi gani, tajiri kiasi gani, bado utakataliwa. Huwezi kumpenda kila mtu na huwezi kupendwa na kila mtu. Mtu pekee anayeweza kukupenda kwa dhati ni wewe mwenyewe. Weka fikra za kukubaliana na kila hali inayokuweza kujitokeza katika maisha yako. Weka fikra za kujikubali na kila hali inayokutokezea katika maisha yako. Ulishawahi kujiuliza kazi unayofanya kwa miezi 6 ijayo ukiwa umefukuzwa utaishije? Je, unayempenda akikuacha akienda kumpenda mwingine utaishije? Biashara unayoifanya kama ukifilisika utaishije? Nyumba unayoishi kama ukiondolewa kwa sababu ziliopo nje ya uwezo wako utaishije? Watu unaoamini wakikugeuka utaishije? Watu wanaokuahidi kukusaidia kama wasipokusaidia utaishije? Unapokuwa na njia zaidi ya moja kufanikisha malengo yako, ndio unakuwa huna huzuni. Kama njia unayofanya kufanikisha malengo yako ni moja, na njia hiyo isipofanya kazi, hautaweza kusogea popote. Weka njia mbadala katika kufikisha malengo yako. Huzuni huwapata watu wenye kutegemea njia moja katika kufanikisha maisha yao. Njia unayopanga kufanikisha malengo yako unaweza kuwa sahihi au usiwe sahihi, na kama si njia sahihi, hautaweza kufanikisha malengo yako, badala yake utakwama. Kama utakuwa na njia zaidi ya moja kwa lengo lako, utakuwa unajiamini sana katika kufanikisha malengo yako. Tabasamu hata kama huna fedha, tabasamu hata kama unaumwa, tabasamu hata kama unalala chini, tabasamu hata kama unalala njaa, Tabasamu hata kama uliowasaidia wamekuwa maadui. Tabasamu hata kama njia yako ni ngumu kiasi gani. Tabasamu hata kama njia yako ni ngumu, ni ngumu sana kuzidi wengine. Tabasamu hata kama hakuna anayekuunga mkono. Kila kitu utakipata kwa wakati mwafaka. Kuwa mvumilivu hata kama ulichopanga kukifanikisha ni muhimu sana. Tambua kuwa kitu chochote chenye thamani huwezi kukipata kwa wepesi. Ugumu unaongezeka kama lengo lako ni kubwa, na ikiwa hukujiandaa kukubaliana na kila ugumu, utakataa tamaa haraka sana. Ukikata tamaa unakuwa umepoteza kila kitu. Haijalishi hauoni matokeo yakija kama ulivyopanga, bado hautakiwi kukata tamaa. Kila mtu mipango anayoweka haifanikiwi yote kwa 100%, kwa sababu kila unalolifanya lengo moja utaweka lengo jingine na lingine na lingine, mpaka ugumu unapokuwa mkubwa kiasi cha kufanya usifikie malengo yako ipasavyo. Huwezi kubadilisha sura yako, ila unaweza kubadilisha namna unavyotazama watu wa hasira au kwa tabasamu. Huwezi kubadilisha sura yako, ila unaweza kubadilisha namna unavyotazama watu kwa hasira au tabasamu. Kukasirika kwa vitu vilivyopo nje ya uwezo wako ni kujiadhibu mwenyewe kwa kosa hujafanya. Kuna mtu mkamilifu, hivyo una fahari kwa mapungufu yako, kwa kuwa mapungufu yako ndiyo yamekufanya uwe hivyo ulivyo. Hutakiwi kujilaumu kwa makosa yako ya zamani. Umejua ulikosea baada ya kujua njia sahihi. Binadamu hujifunza kwenye makosa na maumivu. Maumivu yanapozidi ndio unazidi kujifunza. Mimi naitwa Ziana Bakari. Asante.